Karibu katika chaneli yetu ya Mimea Tiba. Kwetu sisi afya ni mtaji. Leo nitakujuza aina 10 ya vyakula ambavyo havitakiwi kukosekana nyumbani kwako. Lakini kabla ya kuanza kwa somo letu la leo, ninakusii uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili kuupata ujumbe uliokamilika. Usisahau kusubscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupokea notification kila tunapoweka video mpya. Unaweza ukashare, kulike na kucomment katika video zetu. Karibu. Yafuatayo ni makundi 10 ya vyakula ambavyo hupaswi kuvikosa nyumbani kwako. Kundi la kwanza ni maji. Maji ni moja ya kundi la vyakula muhimu sana kwa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu kwa asilimia nyingi umeumbwa kwa maji. Hivyo mwanadamu hawezi kuishi bila kutumia maji. Ni vizuri mtu akanywa bilauri 6 mpaka 12 za maji kila siku kwa ajili ya ustawi wake na afya bora ya mwili. Maji yana shughuli nyingi sana katika mwili. Hivyo maji yanapopungua, afya ya mwanadamu inakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuangamia. Hakuna mtu anaweza kuishi bila kunywa maji. Unapokunywa maji, jambo kubwa la kuzingatia viwango au uwiano sahihi wa maji ambayo kila mtu anapaswa kunywa. Mara nyingi hii huzingatia uzito na ukubwa wa mwili wa mtu. Kwa hiyo watu wenye miili mikubwa ni dhahiri watakunywa maji mengi kwa siku ukilinganisha na wale wenye miili midogo. Maji ni kila kitu. Aina nyingine ya chakula ambacho hupaswi kuacha kukila ni soya. Soya ni moja ya vyakula ambavyo vina maajabu makubwa sana, kwa sababu soya inaweza ikaandaliwa katika namna tofauti tofauti. Soya ni chakula ambacho kina lishe nyingi sana inayofaa katika mwili wa binadamu. Na kama nilivyosema, kitu cha kustaajabisha katika soya, unaweza kupata matokeo au mazao mengi sana kutokana na soya. Soya inaweza kutengeneza maziwa freshi, lakini soya inaweza kutengeneza maziwa mtindi au yogati. Soya inaweza kutengeneza nyama. Soya inaweza ikatumika kama majani ya chai. Soya inaweza kutengeneza mazao mbalimbali ya vyakula ambavyo vina afya, vina lishe ya kutosha katika mwili wa binadamu. Soya inaweza kutumika kwa namna tofauti tofauti na mwanadamu akajipatia lishe bora kutoka kwenye soya. Mtu anapokula zao lolote linalotokana na soya, anauhakikishia mwili wake virutubisho vingi. Chakula kingine kinachopaswa kuwa katika nyumba yako ni asali. Kwa miaka mingi asali imekuwa ikitumika kama chakula, lakini pia asali imetumika kama dawa. Asali ni dawa kubwa sana, japo watu wengi hawatumii. Unashauriwa kutumia mara kwa mara asali katika milo yako kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Ifahamike kuwa kwa sasa watu wengi wako hatarini kupata magonjwa yanayotokana na ulaji mbaya au kupata magonjwa yanayotokana na vyakula. Ulaji wa asali unaweza kuongeza kinga yako dhidi ya magonjwa mbalimbali. Matumizi ya asali yanaweza kukuepusha na magonjwa kama pumu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, maumivu ya mifupa, shinikizo la damu, mafua na kikohozi, maumivu ya kichwa, bawasiri, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu, matatizo ya ngozi kama chunusi, mba, kurutu, vipele na kadhalika, matatizo ya meno, unene na uzito uliopitiliza, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi, vidonda vya moto na mengine mengi. Asali ni moja ya vyakula ambavyo havitakiwi kupungua katika nyumba yako. Hakikisha una chakula chochote ambacho ni jamii ya karanga.
Unaweza ukapata karanga za kama karanga halisi ambazo mara nyingi tunakula mbichi au za kukaanga, lakini pia unaweza ukala jamii zake, kwa mfano korosho, kuna makwembe, kuna mlozi ambazo kwa majina mengine tunaita almond. Karanga zina manufaa mengi sana katika mwili wa binadamu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyapata kutoka kwenye karanga. Kwanza, karanga zina mafuta mengi. 90% ya karanga ni mafuta, na bahati nzuri mafuta yake ni yale yasiyoganda. Lakini karanga zina nyuzi nyuzi nyingi zenye faida katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Karanga zina madini ya foliki, vitamini B za aina mbalimbali na vitamini E. Pia karanga zina madini ya magnesi, madini ya chuma, kopa, fosforasi, zinki, potassium na mengine mengi yanapatikana kwenye karanga. Ulaji wa karanga mara kwa mara husaidia kupunguza uzito, kukuza nywele vizuri, ziwe zenye afya na pia husaidia kuondoa sonona. Lakini upo uwezekano wa kujikinga na kupata mawe kwenye kibofu cha mkojo kama utatumia karanga mara kwa mara. Karanga pia husaidia kuimarisha afya ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume. Yes, bana wengi utakuta wanaume wengi wanakula sana karanga kama njia ya kuongeza uwezo wao wa kufanya matendo ya ndoa. Lakini pia karanga husaidia kumkinga mtoto aliyeko tumboni asizaliwe na tatizo la mgongo wazi au kichwa wazi. Huongeza kumbukumbu, hukinga dhidi ya magonjwa ya moyo na hutibu vidonda vya tumbo, huondoa sumu mwilini, pia hutibu ganzi na kusaidia kuongeza damu mwilini na kuimarisha afya ya ngozi. Unaweza kula karanga zilizokaangwa au mbichi, lakini ulaji wa karanga mbichi una manufaa zaidi katika mwili wa binadamu. Hizi ni baadhi ya faida ambazo unaweza ukazipata iwapo utatumia karanga. Hakikisha mlo wako kila siku una sehemu ya karanga. Mara nyingi unaweza ukatumia asubuhi au nyakati za jioni kabla ya mlo wa usiku. Kundi jingine la vyakula ambavyo hutakiwi kuvikosa nyumbani kwako ni vyakula jamii ya kunde. Vyakula hivi kwanza ni vitamu kwa ladha, lakini pia vina protini nyingi kiasi ambacho vinaweza kutumika mbadala wa nyama. Lakini pia ulaji wa vyakula vya jamii ya kunde una manufaa mengi kwa sababu unapokula protini inayotokana na mmea unakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweka mwili wako katika afya bora zaidi. Hata shirika la chakula duniani mara kadhaa limekuwa likisisitiza ulaji wa vyakula vya jamii ya kunde kwa sababu kwanza vina protini nyingi, lakini pili upatikanaji wake ni nafuu sana. Hivyo basi, iwapo utaweza kupata maharagwe, kunde, njegere, njugu au mbaazi na vyakula vingine vyote vinavyofanana na hivi, basi utakuwa unajihakikishia mlo bora kabisa katika familia yako. Afya pia haijengwi bila matunda. Iwapo utapata mlo ambao una matunda nyumbani kwako kila siku, basi pia unajihakikishia kuijenga afya yako na kufanya mwili wako uwe bora zaidi. Ninakushauri matunda haya yasipungue nyumbani kwako: matofaa, maparachichi, ndizi, maembe, zabibu, zambarau, machungwa, matango, mafenesi, matikiti na aina nyingine ya matunda ambayo yanapatikana katika mazingira yako. Lakini zingatia, aina hii ya matunda ambayo nimeyataja yana virutubisho vya moja kwa moja ambavyo vina uwezo wa kuchangia uboreshaji wa afya ya mwili wako kwa kiwango kikubwa zaidi. Hivi ni vyakula ambavyo vina sifa mbalimbali na vina uwezo wa kupambana na magonjwa katika mwili wa binadamu. Ni dhahiri kwamba ulaji wa matunda unaongeza zaidi virutubisho mbalimbali ambavyo ni kinga ya mwili.
Aina nyingine ya vyakula ambavyo hutakiwi kuvikosa nyumbani kwako ni viungo mbalimbali. Hapa nitakutajia aina ya viungo kadhaa ambavyo kwa hakika unahitaji kuwa navyo. Nyumba yako isipungukiwe na tangawizi, mdalasini, iliki, binzari, pilimanga na pilipili mtama, pasipo kusahau kitunguu saumu. Hivi ni moja ya viungo ambavyo ni tiba na vinaongeza kinga kwa ajili ya kuboresha afya yako, lakini pia ni tiba kwa baadhi ya magonjwa. Iwapo utatumia mara kwa mara aina hii ya viungo, basi una uwezo wa kuikinga na kuijenga afya yako kwa kiwango kikubwa sana. Aidha, viungo hivi kwa miaka mingi vimekuwa vikitumika kama dawa ya magonjwa mbalimbali tangu enzi za mababu. Baadhi ya faida zinazotokana na viungo hivi ni pamoja na kutibu mafua na kifua, kuongeza kinga ya mwili, kutibu vidonda vya tumbo, kuongeza nguvu za mwili, ikiwa ni pamoja na kutibu magonjwa mbalimbali ya mfumo wa chakula na hewa. Chakula kingine ambacho inakupasa ukitumie walau kila siku pia ni maziwa mtindi. Maziwa mtindi ni chakula ambacho kinatokana na maziwa. Yanaweza yakawa ni maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi, lakini wapo ambao wanatumia maziwa pia ya wanyama wengine. Unywaji wa maziwa mtindi una faida kubwa sana katika mfumo wa chakula, lakini pia mtindi una manufaa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Unapokunywa maziwa mtindi kila siku walau glasi moja, unajihakikishia kwamba una uwezo wa kupata usingizi mzuri na kuifanya siku yako yenye kuchangamka. Maziwa mtindi hayapaswi kupungua nyumbani kwako. Mboga mboga ni kundi jingine muhimu ambalo mwanadamu anatakiwa kula. Ni dhahiri kwamba nyumbani kwako hakutakiwi kupungua vyakula vya jamii ya mboga mboga. Ninapozungumzia mboga mboga ni mboga zote za majani, zile za rangi ya kijani, lakini na mboga mboga ambazo si za rangi ya kijani. Zipo aina mbalimbali za mboga mboga ambazo zinaweza kupatikana kulingana na mazingira. Hii inazungumza mchicha, figiri, chainizi, majani ya kunde, majani ya maboga, kabeji, sukuma wiki, mlenda na kadhalika. Na mboga mboga ambazo si za kijani kama karoti, nyanya, vitunguu maji, bilinganya na kadhalika. Ulaji wa mboga mboga una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Lakini kikubwa ambacho kinapatikana katika mboga mboga ni madini na vitamini. Kwa hiyo kwa ulaji wa mboga mboga tunajihakikishia upatikanaji wa madini mengi, lakini pia vitamini za kutosha. Vitamini ni sehemu ya kundi la chakula ambalo linahitajika sana pia katika mwili, hasa katika kukinga mwili na maradhi, lakini pia katika kuimarisha na kufanya uwe imara na thabiti dhidi ya changamoto mbalimbali za kiafya. Mboga mboga ni kundi ambalo ni muhimu sana kupatikana nyumbani kwako. Mwisho, jitahidi nyumbani kwako usipungukiwe na mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki yana faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Yanaongeza kinga ya mwili. Mafuta ya samaki huimarisha mifupa. Mafuta ya samaki huimarisha afya ya ubongo. Wanasema ili kumfanya mtoto wako awe ana akili sana, mlishe mafuta ya samaki akiwa tangu mdogo. Lakini pia mafuta ya samaki husaidia kuondoa tatizo la kusahau. Mafuta ya samaki huwasaidia sana watoto wenye matege. Hivyo, kwa kutumia mafuta ya samaki, unajihakikishia kuimarisha afya ambapo una uwezo wa kuepuka magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza. Magonjwa kama kansa, presha na pumu yanaweza kudhibitiwa au kupunguzwa, pengine kuzuiwa kabisa, iwapo utatumia mafuta ya samaki. Hivyo jitahidi sana katika nyumba yako usipungukiwe na mafuta ya samaki. Ulaji wa vyakula hivi utaimarisha sana afya yako ya mwili na kukufanya mtu ambaye unaweza kujikinga na kuepuka magonjwa mbalimbali. Aidha, katika video zijazo nitakueleza hatua kwa hatua kila aina ya vyakula nilivyovitaja hapa, maandalizi, matumizi na faida zake. Kwa hakika unahitaji kuvitumia walau kila siku nyumbani kwako. Kaa nami ujifunze zaidi. Mimea Tiba tunasema afya yako ni mtaji wako.